Sijalipokea katika mshtuko mkubwa, kwa sababu mimi naamini chini ya jua hakuna jambo jipya. Taasisi ya Dar es Salaam Young Africans na taasisi ya Simba Sports Club tutakutana mahakamani. Moto hauzimwi kwa moto,
Kwamba wanachokifanya Yanga wanatania,
moto unazimwa kwa nini? Kwa maji.
Kwamba sio Simba
Wamemshtaki Ahmed kuhusu nini?
Kuhusu kile ambacho wao wamekiainisha.
Ndiko tutakwenda kuiambia mahakama, Ahmed tumemtuma sisi.
Naam, hali gani mwanamichezo, weekend ya soka inaendelea tena. Na tunavyozungumza wawakilishi wa kimataifa kwa upande wa Tanzania tunazungumzia Simba na Yanga. Wao wako safarini leo hii ambapo Young Africans watasafiri kuelekea Algeria, wao watapita Dubai, lakini Simba Sports wao wataondoka kesho wakielekea pia Algeria. Wao wanasema watapita Ethiopia na wataelekea Algeria. Simba wanakwenda kukutana na Constantine kuna mchezo wao wa pili kuna mashindano ya CAF Confederation, lakini Young Africans wao ni wawakilishi pekee kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Tanzania, wanakwenda kucheza na MC Alger ambao ni mabingwa wa ligi hiyo ya Algeria kwenye mchezo wa ligi mabingwa. Utakumbuka mchezo wa kwanza Young Africans wao walipoteza kwa magoli mawili dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini tukiachana na hilo, linalozungumzwa kwa sasa ni namna ambavyo wasemaji wa hivi vilabu vikubwa kwa Simba na Yanga wakikabiliwa na tuhuma tofauti tofauti, na uchambuzi umekuwa ni mwingi sana. Tumewasikiliza baadhi ya wadau wakubwa wa soka ikiwemo mzee Ismail Aden Rage, mtu kama mkuu wa kitengo cha habari cha Azam Thabiti Zakaria Zaka Zakazi na wengine wengi wameweza kutoa maoni yao, lakini pia ushauri kwa hawa maafisa habari wa vilabu hivi viwili Simba na Yanga. Itakumbukwa Ally Kamwe yeye alifunguliwa kesi ama kuna taarifa ambayo ilitolewa kampuni ya Sanda Fashion wao wakimfungulia Ally Kamwe kwamba amechafua brand ya Sunderland na kwamba wanataka fidia bilioni 3, lakini Young Africans wao wamefungua kesi dhidi ya Ahmed Ali na wameelezea baadhi ya vitu kutokana na kauli ambazo yeye alizitoa. Sasa wadau wamezungumza wengi, lakini mimi nataka kuzungumza moja kati na mdau mkubwa sana wa michezo, nisikilize maoni yake yeye Mikoi Ali Kisugu, na nina furaha sana kuzungumza naye kwa sababu nina siku kidogo nilikuwa sijazungumza naye. Kwanza nimjulie afya yake, mara mwisho nazungumza naye alikuwa anasumbuliwa, afya yake imekaaje kwa sasa bro? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, vipi?
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan nabii ummi. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, afya imeimarika.
Afya imeimarika.
Lakini washukuru sana wadau kwa dua, washukuru sana kwa sala, kwa namna ambavyo walivyoniombea. Kwa sababu mimi naamini kwamba Watanzania tunaishi katika umoja, tunaishi katika upendo, tunaishi katika amani chini ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inapotokea jambo kama hili watu wanaombeana, inshallah ameniombea, afya imeimarika na ndio maana leo tuko wote pamoja.
Sawa bwana, bila kupoteza muda wako, mimi nataka nisikie kutoka kwako ukiwa mmoja kati ya wadau wakubwa wa michezo, tukiachana watu kukufuatilia, lakini pia uelewa wako kuna michezo. Kuna hili ambalo limeibuka la wasemaji wa vilabu pacha hivi kwenye mpira wetu kwa maana ya Simba na Yanga. Tuanze na upande wako, sakata linalomhusu Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, timu yako. Nadhani taarifa umeipata, umeipokea na umemsikiliza tena mwenyewe. Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba, hofu yao ni kubwa kwa sababu wanaona jambo lenyewe waliolibeba ni taasisi, kwamba Yanga ndio wamelibeba, wanamshtaki Ahmed Ali. Sasa wapo wengine ambao wanashindwa kuelewa kwamba nini kitatokea, nini ama itakuwaje, aidha Ahmed atoke tu hadharani akili kwa kuomba radhi. Lakini sasa tunataka kusikia kutoka kwako, na wewe pia ujumbe wako unamshauri nini Ahmed Ali? Lakini kwanza tuanzie baada tu ya wewe kupokea ile taarifa, nini ambacho kilikuja akilini kwako Kisugu?
Ya, kweli mimi taarifa nilipokea, na bahati nzuri taarifa nilipokea jana kama kwenye saa 6 ya usiku kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na bahati mbaya, bahati nzuri, kuna muda baada ya kuamka asubuhi nimejaribu kufuatilia katika vyombo vya habari, pia nikasikia taarifa kwamba msemaji wetu Ahmed anaujiwa, amekiri kwamba kweli taarifa anazo na barua ameletewa. Kimsingi sijalipokea katika mshtuko mkubwa, kwa sababu mimi naamini chini ya jua hakuna jambo jipya. Mambo yote ambayo yameshafanyika chini ya jua.
Mtu atajiuliza Kisugu, kabla tujaendelea vizuri, kwamba haujalipokea kwa mshtuko bilioni 10.
Moja, Sijasuka kwa sababu Ahmed naamini ameshtakiwa na taasisi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo sisi tuliopokea nasi ni taasisi. Kwa hiyo ikitokea kufika mahakamani, taasisi ya Dar es Salaam Young Africans na taasisi ya Simba Sports Club tutakutana mahakamani.
Kwa kesi inawahusu Yanga na Ahmed, kesi inawahusu Yanga na Simba.
Ahmed naamini wakati anazungumza alikuwa maeneo ya station, hakuja kwa niaba yake, amekuja kwa niaba ya Simba Sports. Na ndio maana hata waandishi wa habari siku ile walipokea release letter au taarifa kwamba leo msemaji wetu atakuwa kwenye maeneo ya station. Kwa hiyo sisi kama Simba hatujastuka kwa sababu moja, msemaji wetu ameshtakiwa na taasisi, nasi Simba ni nini? Ni taasisi. Kwa hiyo taasisi ya Dar es Salaam Young Africans na taasisi ya Simba Sports tutakutana katika sehemu ambako kunako husika. Lakini mimi ninachoamini, taasisi hizi moja ndani yake wana asili ya utani katika hizi taasisi.
Kwamba wanamaanisha
Wote wataalamu wanasema moto hauzimwi kwa moto.
kwamba wanachokifanya Yanga wanatania.
Moto unazimwa kwa nini? Kwa maji.
Sawa, sahihi.
Na hili jambo la kitaaluma la kisheria zaidi
Tena hapo umegusia kwenye sheria, nimkumbushe mtazamaji.
kama taasisi,
Kwanza wewe kuna moja ya sehemu nimekunukuu, wewe pia ni mmoja kati ya wataalamu wa sheria.
nasema kwa sababu ni jambo la kisheria
Na ni taaluma yako Kisugu.
na jambo ambalo hivi sasa halijafika katika vyombo vya kisheria, na ndio maana wao wanadai ndani ya siku 7 au 3 waombwe msamaha, la sivyo wasipoombwa msamaha watafanya maamuzi mengine. Mimi nimwambie Ahmed hapaswi kutoka hadharani kwenda kuomba msamaha.
Wewe Kisugu.
Unaponizungumzia mimi Kisugu, unakwenda kumzungumzia mwanachama wa Simba mwenye kadi namba 05268. Maana yake taasisi ya Simba ikisema nami nimo ndani ya taasisi.
Wewe humshauri
Na hatutaki kulizungumzia kwa undani zaidi kati ya taasisi hizi mbili, mahusiano yake na makubaliano yake yakoje. Sisi tunawaomba dua wende katika sehemu ambapo niko husika. Sisi taasisi kama Simba tutakuja huko.
Sasa Kisugu, mtu anaweza akashindwa kukuelewa. Wewe umehusisha kwamba yule ni msemaji wa Simba, kwa hiyo alikuwa anaizungumzia taasisi, lakini ukiangalia taarifa inaonyesha kwamba Yanga wamemshtaki Ahmed
Sawa?
kwamba sio Simba
Wamemshtaki Ahmed kuhusu nini?
kuhusu kile ambacho wao wamekiainisha.
Ndiko tutakwenda kuiambia mahakama, Ahmed tumemtuma sisi. Unanielewa wewe?
Nyinyi wana Simba
Sisi wana Simba wasitegemee kwamba wakaenda kule utamkuta Ahmed, watakwenda kule utakuta taasisi itakwenda kufanyaje? Kusimama. Na ndio maana sasa hivi yako mambo ya msingi Simba ambayo tunapaswa kuzungumza kama alivyozungumza msemaji wetu. Mtu aliposema kwamba tunasimama kwenye mambo ya msingi, rejea katika kitaaluma anamaanisha nini? Tuna mechi kubwa, tuna mechi ngumu dhidi ya Constantine Algeria brother. Tunahitaji point 3. Tudili na hivi viishu hivi.
bilioni 10.
Tudili na hivi viishu.
Si bilioni 10 Kisugu.
Brother, point 3 kwetu ni nyingi kuliko ni thamani ya 10 billion. Sio, unaelewa vizuri? Nawaambia tu watani hawa. Kuna muda ukiona hali ya maisha imekaa ngumu, madeni yamezidi, sema ukweli, akina Dosa wajitoe, waichangie klabu yao, usitafute namna ya kupata hela ambavyo pesa zenyewe huwezi kuzipata.
Sasa hapa Yanga unawatania au unawaambia kiuserious? Si watani zako?
Wao ndio watajua namna ambavyo mimi ninavyosema. Wakisema serious sawa, wakisema utani sawa. Lakini moja ya maumbile ya Simba na Yanga walivyoumbwa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano, hawa ni watani. Na ndio maana waandishi wote wanasema leo watani wa jadi wanaenda kufanyaje? Umemsikia mtu wa Simba huyo Yanga kakaa na hilo? Waambie tutakutana huko. Timu inaondoka leo alfajiri, inaelekea Alger. Tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Constantine, tutarejea na tutajua kinachoendelea. Tunahitaji mengi kuzungumza katika hili, lakini tunasubiri wakati na muda tuzungumze katika haya. Waandishi msiwe na waka. Ombeeni ili jambo liende kwenye vyombo vya sheria, ndio mtajua taasisi ya Simba ukubwa wake wa kinamna gani.
Lakini wao Yanga wameainisha kwamba kabla hata ya kufika huko kwamba anaweza akatokeza hadharani akaomba tu radhi.
Tunaomba asiombe radhi, kwa sababu hakuna sababu ya kuomba radhi.
Sasa wanasema muungwana akikosea anachutama.
Wewe una hakika kwamba kakosea?
Kwa maelezo Tunasoma maelezo ambayo
Wapi amekosea? Wewe mwandishi una hakika kwamba Ahmed kakosea?
Mimi nazungumzia namna ambavyo barua ya Yanga inasema.
Tuacheni jamani, sheria ifanye kazi yake. Nyinyi taaluma yenu kushika maiki na kuhoji watu. Sheria ni taaluma nyingine brother. Sheria inaweza ikakuingiza muda huo huo na sheria inaweza ikakutoa sekunde hiyo hiyo. Acheni mambo haya, tuzungumzie Simba na Constantine. Haya acheni, atafika wakati wake tutazungumza. Mbona mnawaka?
Ulipozungumza utaalamu wako upande wa sheria, nimemwona Dosa anacheka. Sasa hili swala kwa upande wako unaliona lina ukubwa kiasi gani?
Sasa wewe muulize aliyecheka. Sasa mimi nikikujibu itakuwa shida kwa sababu anacheka Dosa, mimi nijibu kweli kwani Dosa anacheka? Kweli?
Bana, wana Simba wapo baadhi wanaona kama la masiara, na wapo wengine wamekwenda mbali wanasema kwani Yanga amekusha shinda kesi ngapi mnavyojua nyinyi. Lakini ukirudi kiusezi inaonekana hili jambo sio la kupuuzia.
Nimesema tulipe muda. Sasa hivi Simba focus yetu yote dhidi ya Constantine Algeria. Ila nimesema nyinyi washawishini wafuate taratibu, tukutane huko. Na mimi nitapeleka maombi yangu kwenye Simba mmoja jopo la wanasheria. Na mimi ni wemo.
Sawa, mimi nataka nikupitishe kwenye ujumbe mfupi kidogo tu. Nimesikiliza pia nimeona comment ya mzee Ismail Aden Rage, mmoja kati ya wazee wetu ambao huwa wakizungumza kitu kinasikilizwa kwa makini sana. Wakati anaulizwa pointi yake ama ushauri wake ama comment yake kwenye hili sakata la Ahmed pamoja na Ally Kamwe, wasemaji wa Simba na Yanga, akasema kwanza akasema nigusie upande wa Ally Kamwe. Huwezi kusimama hadharani ukaitusi brand, sawa, alafu baadaye ukasimamia kwenye ukakimbilia kwenye utani wa jadi, kwa sababu unaochafua unachafua brand na watu wanahangaika kukuza brand. Hiyo ya kwanza. Alipokuja upande wa Ahmed, mzee Aden Rage, Ismail Aden Rage anasema upande wa Ahmed, sawa, huwezi ukaja ukasema kwamba mimi nilikuwa nazungumza kama msemaji wa Simba, kwa sababu unaenda mbali, unazungumzia mchezaji amegomea kusaini mkataba, sawa, na sisi tutaangalia kama tunaweza kumchukua. Unaenda mbali unasema Stephane Aziz Ki, sisi tulikuwa tunaweza kumchukua, lakini msimu uliopita tuliangalia tukahofia. Kwa hiyo hiki kinachotokea sasa sisi tuliamua kumkabidhi mama. Mzee Ismail anasema si sahihi. Ipo hali hawa vijana warudi kwenye misingi ya kazi yao inawataka nini, na si kuangalia namna ambavyo walaji kwa maana ya mashabiki wao wanachokitaka, kwa sababu wakati Ahmed anazungumza mashabiki wanashangilia, hata Ally Kamwe pia mashabiki wanashangilia kwamba tutoke huko sasa turudi kwenye misingi ya namna inavyotaka, si wanavyotaka mashabiki. Sasa wewe kwa upande wako ukiangalia comment kama hii na Ismail Aden Rage unamfahamu vizuri ndugu yako, unaweza ukaipokeaje na ukaiweka kwenye engo ipi sasa ili uende sawa na hili jambo?
Kwanza binafsi mimi namheshimu sana Mzee Rage, sana vibaya mno. Moja, umri wake mkubwa, mimi naweza nikatumia lugha, mimi mzee yule ni babu yangu. Lakini pia ni mtu ambaye lazima nikiri amenizidi sana ufahamu hususan kwenye football, lakini pia kwenye sheria. Lakini ukienda mbali zaidi ameshakuwa mwenyekiti wangu wa klabu ya Simba. Siwezi kumkataa. Lakini mwenyekiti ukiachia pembezoni pia ameshakuwa katibu mkuu mtendaji wa FAT ambaye hivi sasa TFF. Na mheshimu sana. Alipotoa rai kimsingi yapaswa kumsikiliza. Lakini hili jambo ndani yake nimwambie Mzee Rage ni jambo la kisheria. Kuna jambo dogo amelizungumza. Amesema kuna kuchafua brandi na kuna kumzungumzia mchezaji. Ukatoa mfano akasema Ahmed amezungumza kuna mchezaji mkataba wake unakwenda ukingoni. Ndio jambo ambalo nimesema tusizungumze kwa sababu jambo la kisheria. Tunapokwenda huko kuna muda tunaweza tukahitaji ushahidi wa huu mkataba. Wakati anazungumza ni kweli mkataba ulikuwa unakwenda ukingoni au bado? Brother, ni mambo ya kisheria tuyaache. Na mheshimu sana Mzee Rage. Sana vibaya mno.
Lakini
Maoni yake mazuri, nafikiri vijana wameyasikia, vijana watafanyia kazi, lakini kimsingi kuna mambo ya kisheria.
Kabla sijakuja kwenye swali langu la mwisho, nimalize na hili swali kwamba wewe sasa kwa namna unavyotazama, unadhani hii dhana ya hiki kinachotokea sasa tunaanza kupelekana mahakamani ni sahihi, ama ipo haja ya hawa wasemaji wabadilishe mienendo yao ya namna wanavyozungumza kama ambavyo bodi ya ligi iliwataka kwamba waondoe comedy, wasimame kwenye vitu serious, au tuache hivi? Lakini sasa tumefika watu wanapelekana mahakamani sasa, Inaanza kuwa kesi za kisheria, madai kama hivyo, unaona fidia mara bilioni 3, bilioni 10.
Wewe katika ufahamu wako mahakama kwenye nchi ilitengenezwa mwaka gani?
Tadanganya.
Toka upate akili mahakama hivi sasa unajua kwa muda gani?
Unamaanisha nini?
Nasema toka upate akili yako mpaka hivi sasa ujue kuna mahakama muda gani?
Bana, hapo unamaanisha nini sasa?
Nasema wewe toka upate ufahamu wako, toka ufahamu Jamhuri ya Muungano kuna mahakama sasa hivi una muda gani kujua kwamba kuna mahakama?
Muda mrefu zaidi ya miaka 20.
Na mahakama zilitengenezwa kwa sababu zipi?
Ili kutatua migogoro ambayo sasa usitofahamu.
Kwa hiyo unaamini na unakubaliana na mimi swala la kwenda mahakamani halikuanza juzi wala jana.
Yes, sahihi.
Na ndio maana awali nilisema hakuna jambo la ajabu chini ya nini? Chini ya jua, maana yake vitu vyote vimefanyikaje? Vimeshafanyika. Lakini kimsingi mimi, na ndio maana kwamba nilisema kwamba Mzee Rage asikilizwe. Niliwahi kusema ukubwa wa taasisi hizi lazima tuwatafute watu ambao vijana wenye busara na hekima kuzisimamia hizi taasisi.
Bana, ni mdau wa michezo, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club Mnyama Mikoi Kisugu, ambaye mimi nimekuwa nimezungumza naye na umefuatilia mahojiano yetu hapa na nadhani umefurahia sana. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Kajenjere TV, fanya hivyo sasa, usubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates muhimu na exclusive interviews kama hizi, wakati timu zikiwa zinaelekea safari kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika na upande wa ligi ya mabingwa. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yupo Edson Luikiza. Kwa sasa tunakuacha uendelee kututazama mpaka wakati mwingine.